Kwamba tunaendelea vizuri na mazoezi chini ya Mwalimu Boniface Mkwasa, lakini nitoe ufafanuzi kuhusiana na swala la kocha mkuu Luc Eymael ambapo wengi limeleta mkanganyiko kidogo. Ningependa ifahamike kwamba kwanza wakati mwalimu anaondoka tulikata tiketi ya kwenda na kurudi kwa yeye na mke wake, na tulikata tiketi kupitia shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air. Alipofika kule bahati mbaya ndio kukatokea masuala ya corona na lockdown na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rwanda Air wakaahirisha safari za kwenda Ubelgiji. Kwa hiyo ikatulazimu kama klabu kulipa pesa nyingine kwa ajili ya tiketi ya kwenda na kurudi tena kwa shirika la ndege la Ethiopian Airlines. Kwa hiyo na wao kwa utaratibu ilikuwa ni kwamba baada ya sisi kuwa tumefungua anga wangeweza kutua hapa tarehe 1 Juni. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wakati tumefungua anga maajenti wengi walikuwa bado wanakwenda ofisini, yani wengine ofisi zimefungwa maajenti wa ndege. Kwa ile window ya kuweza kuwasoma wasafiri kuja Dar es Salaam ikawa haipo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tarehe 1 mwalimu akawa amechelewa kupata confirmation. Lakini leo tarehe 2 tumewasiliana na wakala na tumepata hiyo window na tumesha confirm tayari. Kwa tarehe 4 mwalimu atarejea. Na hakukuwa na namna yoyote kwamba uongozi umegoma kumtumia tiketi, kwa sababu ukweli ni kwamba tiketi iliyokatwa ni ya kwenda na kurudi, ni ya yeye na mke wake kama ambavyo tumekubaliana, na hakukuwa na swala lolote la uongozi kumzungusha kocha. Lakini kilichotokea ni kwamba aliulizwa maswali ambayo yalimpanikisha yeye kocha, na maswali ambayo kwa sababu waandishi wapo hapa Tanzania, kwa hiyo aliamini kwamba labda uongozi ndio umewaambia hivyo waandishi wa habari kwamba yeye wamemkatia tiketi ya kwenda Canada, afu Canada sijui kuja Tanzania, kwa hiyo anaweza kufika tarehe 10, jambo ambalo linamchelewesha yeye kuwa na kikosi. Na katika hali ya kawaida yule ni mwalimu, anapochelewa kuwa na kikosi maana yake kikosi kifanya vibaya, lawama zote zitakwenda kwa mwalimu. Na yeye akawa kama binadamu anafikiria kwamba sasa nikichelewa kuwa na kikosi, nikifika pale timu ikifanya vibaya nitalaumiwa mimi mwalimu, kwa hiyo kwa nini viongozi wanafanya namna hii? Umeona? Kwa hiyo katika hali ya kawaida ilikuwa namna hiyo, lakini ufafanuzi ndo huo. Mwalimu atatua hapa tarehe 4, tarehe 4, kwa hiyo tarehe 5 June atakuwepo mazoezini, na tunaamini kwamba utakuwa ni muda mwafaka kwa yeye kukutana na kikosi, lakini kurejoin tena Tanzania na kuendelea na mipango yake ya kuijenga timu kuelekea katika mechi za ligi na kombe la FA. Tuache tu kwamba iwe inasemekana kwamba Yanga wameanza usajili mapema, lakini sisi kama Yanga Sports Club tunasema kwamba tutaanza usajili baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Ni kweli mwalimu alitoa mapendekezo ya nafasi ambazo anabidi zijazwe, na baada ya kutoa mapendekezo ya nafasi, kwa hiyo kamati ya ufundi nayo ikaanza kuchakata kuona wamemuona nani na nani na nani na yuko Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa atakapokuja mwalimu ataambiwa katika nafasi ulizotoa mapendekezo tumeleta wachezaji hawa, na wewe una chaguo gani? Kwa hiyo naye atakapotoa chaguo lake ndipo usajili rasmi utaanza. Na tutafanya usajili wa kisomi ambao ni wa uhakika wa kufanya kipindi ya kufanya timu yetu iwe ya kiushindani kuanzia mechi ya kwanza ya ligi msimu ujao mpaka mechi ya mwisho.